Mguu wa kutoka mwanangu. Yaani inabidi niondoke kaka.
Hi? Mwanangu Malawi tena? Mbona ghafla mwanangu?
Siku moja.
Basi ni aibu. Ukija unaniona.
I promise. Nikirudi nakuoa.
Anita, mimi kilichonileta kwako ni kile kile. Hakuna kilichobadilika Anita, mimi nakupenda japo unashindwa kuniamini. Anita, mimi kilichonileta kwako ni kile kile. Hakuna kilichobadilika Anita, mimi nakupenda japo unashindwa kuniamini. Naomba unipe nafasi ya kuwa na wewe Anita. Wewe ni kitu cha thamani sana kwenye maisha yangu. Na kuhusu jamaa, huwezi jua, pengine jamaa sasa na maisha yake mengine huko. Nilikuwa nakuomba unikubalie mimi. Mimi nakupenda Anita na nataka kuishi na wewe. Nakuomba unielewe please. Na zawadi yako hapa Anita, nilikuwa nakuomba upokee please.
Kwa hiyo wewe upo serious kabisa mimi nimsahau nimsaliti rafiki yako? Na hicho kitu unachokifikiria ndani ya moyo wako mimi siwezi kukifanya kamwe. Kwa sababu nampenda sana mpenzi wangu. Yaani haijalishi kwa aliko atanisaliti au atafanyaje, lakini mimi kuwa na wewe siwezi. Na katika ubongo wako sahau kabisa kama ipo siku utakuja kuwa na wewe. Nampenda sana mpenzi wangu.
Anita, naomba nielewe Anita.
Sitaki mazoea.
Anita. Anita! Mainda vipi?
Safi.
Za siku.
Nzuri.
Adimu sana mwanangu, sikuoni mjini hapa wapi?
Mimi nipo, sema tunaumwa kidogo bwana.
Au sio? Pole bwana.
Asante.
Wa mimi mwanangu, mimi nimekufuata hapa mwanangu, mimi nina kazi moja hivi ya hela.
Kazi gani jamangu?
Kazi moja hivi mwanangu, kuna demu mwanangu ananisumbua kinoma. Demu wa mselangu yule ya Joja yule.
Ah, yule.
Anita yule. Yule demu mwanangu mimi kitambo sana kwaga namfuatilia, lakini anielewi, kila nikimpangilia mazingira anachomoa. Sasa sikia. Mimi issue yenyewe ni kwamba mimi nataka ukazungumze naye, yani tafuta mazingira ya kuniweka sawa mimi na yeye. Yaani issue ikiwa hivi mwanangu mimi nakulipa.
Hapo kwenye kunilipa sasa. Milo, yani hilo toa shaka kabisa. Yaani kwenye kuongea naye hivyo ndo vitu vyangu. Yaani hapa hiki kijiji chote ananielewa.
Ndo.
Lakini sasa hapo kwenye kunilipa. Yaani jambo lako likifanikiwa alafu hujanilipa, nenda na haribu mwenyewe. Si unamjua yule msela wake yule?
Mainda sikia, mimi mpaka nimekufuata hapa manake nakuamini. Unaona? Mimi nakuamini ndio maana nimekufuata hapa na najua kabisa kwamba hii issue lazima uhakika. Sasa kwa nini mimi nisumbue kukulipa?
Kama utanilipa hamna shida. Ila ukinizingua. Ukinizingua Shaks, unanijua? Nitakuonesha.
Yaani mimi kukuzingua wewe mselangu kitambo.
Ala, si unanijua? Nitakuonesha.
Basi poa, uwe kama vipi nenda kazungumze naye. Issue kikaa hivi, wewe unipe mrejesho afu tujue tunafanyaje au vipi?
Haya, hamna shida.
Shoga vipi?
Shwari mzima.
Ni mzima shoga yangu, vipi wewe?
Safi, niambie.
Shoga yangu, mbona ni umepoapoa sana wai?
Hamna, sema tu nawazaza maana nampigia simu mpenzi wangu hata simpati.
Kumbe toka siku zile uliondoka mjasiliana?
Ndiyo, toka alivyoniambia tu kwa ameshafika basi.
Mbona hii shu?
Ndio hivyo yani kinavyojaribu kumpigia simpati. Na mimi ndio simu yangu ilikuwa imeshapotea kwa namba mpya na hisiana.
Sema hivi. Yaani hapa kama ana namba mpya hapo hapo itakuwa issue. Basi tusubiri mpaka aje. Ila mimi na wazo. Kaja pata bebi mwingine kweli. Maana wanaume mimi nawajua.
Hapana. Ngoja wajaribu kumpigia sasa hivi ndio anaweza kayo.
Hey. Ah.
Lakini kwenye kuhusu kupata bebi mpya, Hawezi, maana ananipenda sana.
Ah, anakupenda eh?
Eh.
Anakupenda kuliko mama yake mzazi.
Mama yake mzazi alikuwa nishamle.
Namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Eh?
Ndio hivyo, hapatikani.
Haipatikani na sasa hivi.
Sema kuna muda ananiwazisha lakini sina jinsi, nahisi tu huko aliko ndo simpaka tena unajua. Mtandao uenda unasumbua kwa siwezi kumfikiria vibaya.
Mimi ndo nilikuwa nawaza eti kama anaweza kaa akapata bebi mwingine, maana wanaume kaa vifungashio.
Hapana we.
Kweli eh?
Siwezi kumsemea uongo mpenzi wangu. Ananipenda nampenda.
Basi sawa shogangu, mimi ngoja nipite hivi maana ningesema ah, huyu jamani ndio hivyo sikuoni kule kazini, ngo nije nikusalimie.
Kwa ndo hivyo, nipo zangu tu hapa nimetulia tulia.
Wewe usijali, atatokea tu mazingira, usijali. Sawa rafiki yangu.
Poa.
Poa, mimi niko nakuja kusalimia.
Haya.
Ah, vipi bwana?
Ah, safi. Habari?
Kama kawa.
Poa.
Ndio bwana, mimi nimekufuata hapa, nilikuwa na mazungumzo naye kidogo.
Mazungumzo gani haya?
Ah, mazungumzo yenyewe ni kuhusu dada yako.
Dada tena?
Eh, mwanangu.
Ehe, imekuwaje?
Unajua mimi dada yako bwana, mimi dada yako namuhitaji sana.
Dada yangu huyo.
Namuhitaji kinoma ni mwanangu dada yako. Lakini tena sio kwa kumchezea, mimi namuhitaji kabisa, nataka niishi naye kabisa.
Basi jamaa yako ajojo.
Ndio hivyo mwanangu, lakini mwanangu si unajua mapenzi hisia mwanangu, afu kuhusu Ajoja mwanangu yaachana naye yule. Wewe mtu kashaondoka mwanangu, huu sijui mwezi wa ngapi huu saizi mwanangu hatuko naye. Wewe achana mwanangu no nani Ajoja, mimi dada yako kweli mimi namuhitaji, afu mimi nataka uwe shemegi serious yani.
Haiwezekani kabisa. Kwa sababu haiwezekani wewe na dada yangu, kwa sababu dada yangu kama msaliti jamaa yako, utashindaje kumsaliti dada yangu? Mlango usinizingue. Hapo ni kama umeendea kama la maana. Kumbe ni hilo tu. Ah, achana na mimi bwana.
Sasa mwanangu, oh asikia.
Achana na mimi.
Oh, njoo nisikilize basi mwanangu. Haya huyu.
Bwana Mr. Shaks,
Ndio.
nimekuja na huu ujumbe kutoka kwa mshikaji wako. Jamaa yuko Malawi, anapitia wakati mgumu sana na amekamatwa na polisi, yuko ndani. Kwa hiyo ameniachia huu ujumbe kwamba upeleke kwa mpenzi wake, yeye akausome.
Ah, mwanangu hilo jambo linahuzunisha sana. Lakini kuhusu hilo halina shida. Mimi ujumbe nitaufikisha na nitafanya harakati kwa ajili ya kujua usalama wa jamaa unaendeleaje.
Hata hivyo mshikaji inabidi tumuombee sana kwa sababu anapitia wakati mgumu sana.
Live. Basi pamoja mwanangu, mimi nakushukuru sana kwa ujumbe ulioniletea, na mimi ngoja nifanye harakati hapa nijue tunafanyaje au vipi?
Sasa haina noma mshikaji wangu.
Haina noma baba.
Poa.
Poa. Ah, kweli Mungu amtupi mja wake aisee. Yaani leo hii mtu ambaye alikuwa ananibania mimi nisimpate mpenzi kakamatwa Malawi. Sasa kama kakamatwa Malawi, mimi namsaidia nini? Bilal full. Mimi namsaidia nini? Mwanangu wa Joja, hata mimi sina msaada na wewe yani. Yaani wewe fia huko huko. Kuanzia leo mpenzi ni wangu, na kuhusu hizi story inabaki ni mimi namleta barua. No. Hiyo ndio imeisha hiyo. Yaani wewe huko kama unakufa fia huko huko, huku nisikuone tena.
Kuanzia leo yani mpenzi ni wangu, maisha mimi na yeye na watoto, imeisha hiyo. Anita! Anita! Huyu naye vipi huyu? Yaani muda wote visilani tu. Anita, fungua basi na mzigo kutoka kwa Joja. Kapata shida yule kule Malawi. Anita, fungua basi. Anita!
Wewe una shida gani?
Hebu mjaribu kunisikiliza basi. Sio kila muda visilani tu.
Ah, nini? Una shida gani?
Na kuna mzigo, kuna maagizo kutoka kwa Joja, akapata shida yule kule Malawi.
Ah, niambie shida gani?
Mimi nadhani ingekuwa poa sana tungezungumzia ndani.
Kwani hapo huwezi kuzungumza mpaka tuingie ndani?
Hapa jau wewe unaona watu wanapita pita. Mimi naomba tuingie ndani basi tuzungumze.
Ah, karibu.
Huyu mwanamke muda wote visilani tu.
Niambie.
Safi Anita, lakini kwa nini unakuwa hivyo muda wote una visilani? Shida nini?
Nakuaje na muda wote kunifatafata tu nyumbani? Una shida gani kwanza?
Mimi najua ndio hivyo, labda mazingira unahisi labda kila muda tutazungumzia jambo moja. Lakini sio hivyo.
Ah, mkuja na
Mimi nimefika hapa leo nakuja kuzungumzia kitu kimoja tu ambacho nimepigiwa simu leo. Kuna ujumbe nimeupata kutoka kwa Joja. Ni issue ambayo ni serious kidogo, kwa hiyo nilikuwa nakuomba wewe usichukulie labda kwamba ni aje, unaona. Wewe usiwazie sana kuhusu hilo swala. Unaona Shem?
Ndio nakusikiliza sasa, mbona unazunguka tu?
Sawa, mi najua kwamba unatamani usikie labda mi nataka kusema nini, lakini hili swala sio rahisi kihivyo unaofikiria wewe. Unaona? Na wewe usiwazie sana kuhusu kilichomkuta jamaa, unaona? Kwa sababu hii ni issue ambayo kila mtu itamtokea. Unaona? Kwa mimi nilikuwa nakuomba tu usiwazie sana, uwe poa. Unaona, wewe nisikilize mimi nakwambia nini. Pia usifikirie sana vitu tofauti, unaona.
Hivi mbona kama unanitisha? Hebu niambie kilichomtokea.
Mimi sikutishi Shemu, ila mimi nataka tu kukwambia ukweli. Unaona? Japo ni ngumu sana mimi kuzungumza vitu kama hivi mbele yako. Mimi najua utajisikia vibaya, utapaniki, lakini wewe poa, wewe usiwazie sana kuhusu hilo swala. Sawa?
Hivyo unajua sikuelewage eh? Maana toka umefika wewe usiwaze sijui nini, poa eh. Hivi kuna nini? Hebu funguka basi nikuelewe. Maana nasimama unaona kama unanipotezea muda tu. Twende kwenye point basi.
Sawa. Iko hivi Anita. Leo nimepata ujumbe kuhusu Ajoja. Ajoja bwana, kilichomkuta leo Malawi ni kitu ambacho kinahuzunisha kidogo. Unaona? Kinahuzunisha kidogo kutokana na mazingira.
Kafanyaje?
Huu ndo mzigo wa Ajoja. Unaona? Ajoja bwana katuacha, kafariki Malawi.
Nini?
Ajoja kafariki Malawi Shemu. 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 Shemu wewe usilie Shemu, sawa? Wewe usilie Shemu, wewe poa.
Mtachina nani
Wewe usiwazie sana kuhusu hayo maswala. Mi nipo kwa ajili yako. Sawa Shem. Shem. Sawa Shem, mimi mwenyewe naelewa unampenda sana, lakini kuhusu hili swala ni mipango ya Mungu.
Sasa kuna kuchekesha nini?
Mimi nafurahi tu mke wangu ulivyo mzuri, sura yako hii nyeupe. Eh?
Ndio jitahidi kunipendelesha.
Sasa mwenyewe si unaona mamtu. Kuna kitu kimefeli hapo kwako au?
Sawa bwana.
Sasa sikia. Mimi kuna kitu nataka nikufanyie surprise moja hivi ya mbele. Sawa.
Surprise gani?
Nataka nikupeleke vacation kidogo tukaenjoy, kale bata mamtu. Si unajua?
Wewe tena.
Eh.
Nachoka mimi. Nami.
Unajua nakupeleka wapi? Nataka nikupeleke Nungwi Zanzibar pale ukaenjoy.
We.
Kaogelee, ufanyaje? Maana najua wewe kuogelea hujui.
Na kweli si.
Unaenda kuswi pale na hiyo mimba yako hiyo kwa watoto, Ila mke wangu, nataka nikuombe kitu kimoja. Sawa, ili ni ombi. Sawa? Mimi nataka unizalie katoto keusi.
Eke, kwa mimi na nani sehemu ya kutolea foto. Eh? Mimi atakaye toka huyo huyo au mweupe mweusi sijui.
Sawa, ila mimi namuomba Mungu katoto kawe keusi. Kakiwa kakike kafanane na wewe, sura yako nzuri. Sawa.
Na wewe kikiwa keusi
kawe kama mimi. Kawe kama mimi.
Haya bwana.
Sawa.
Usijali mpenzi wangu.
Na ukijifungua mtoto wa kiume, zawadi moja hivi itakupa kubwa sana.
Zawadi gani?
Zawadi tu, na sitaki kukuambia ni zawadi gani, ila we nizalia mtoto wa kiume nakupa zawadi moja hivi nzuri sana, mwenyewe naamini utaipenda.
Akitoka wa kike?
Napo takupa zawadi pia, maana naye pia ni mtoto.
Oh, wa kike hujampenda?
Wa kike pia nampenda. Yaani mimi nataka watoto, unaona. Kwa siwezi kusema kwamba mtoto si wa kiume au wa kike ndo nataka, hapana. Ila yeyote mtoto atakayenizalia mke wangu mimi nitashukuru. Ushaelewa?
Basi sawa, sio mbaya. Tuombe Mungu tu.
Basi poa, mimi niko ndani mara moja. Wewe kaa hapa kidogo nakuja, sawa? Vipi? Mbona kama unalala sana, vipi?
Hamna tajiri wangu. Asikulani, pumzika tu pale kidogo tajiri wangu.
Usi unalala bana. Sasa sikia, mimi nimekuita hapa, nataka unichukulie matunda hapo. Maana naona shemeji yako ananisumbua ndani hapa. Chukulie matunda, nichukulie maembe, nichukulie malimao, machungwa machungwa. Sawa?
Hii ni ndege ya chini bosi. Naenda chap na haraka tajiri wangu. Yaani sasa hivi nakuja hapo. Yaani veta hivi.
Ah, shemeji vipi? Shemeji nakusalimia.
Nani shemeji yako? Shemeji yako mimi? Shemeji yako mimi? Afu ni mtu gani wewe ambaye hujali hisia za wengine? Eti. Afu nimeshakukataza mara nyingi. Usiniite mimi shemeji. Kama dada yangu amekukubali wewe, ni dada yangu huyo, sio mimi. Afu wewe mwanzo na mwisho kuniita mimi shemeji. Kitu kingine bwana. Achana na mimi.
Asu shemeji gani mwanangu? Ah, mashemegi wa bei ya jioni hao. Huyu shemeji naye pilipili mbuzi kinoma huyu. Dadako naye alikuwa hivyo hivyo, lakini time ya mwisho dadako naishi naye nyumbani pale. Na kuna mjomba wako anakuja.
Bosi, wanafaidi bosi wangu.
Tajiri bana. Nilikuelekeza tajiri wangu, na mimi nitafutie mmoja. Pata la.
Ah, usijali bwana Madedu. Mimi nitakuzingatia tu, hata usiwazie wale. Kuna binti mmoja hivi jirani hapa hivi nitaongea naye. Afu mwenyewe utaenjoy. Wewe Madedu. Madedu. Hebu fungua geti, kuna mtu anagonga.
Anita!
He? Ajoja?
Chaksi!
Ajoja.
Ajoja, mimi nipo hapa kwa ajili yako, nipo kwa ajili ya kukufuta machozi.
Usijali, hayo yote yatapita. Alafu si unajua mimi vile nakupenda eh? Yaani mimi nakupenda sana, yaani sana tu. Nakuahidi sitokuumiza kama wengine walivyokuumiza. Nakupenda sana.
Naomba unisamehe yote iliyotokea, kwa sababu ilikuwa sio dhamira yangu. Rafiki yako alinidanganya kuwa umeshafariki. Sasa mimi ningefanyaje? Na hata hivyo wewe mwenyewe ndio alikuwa ananisumbua muda wote. Kwa mimi nikuja kwako naomba unisamehe. Maana mimi bado nakupenda mpenzi wangu.
Anita, mimi Anita kwa saizi kuwa na wewe haiwezekani. Ila mimi Anita nimekusamehe. Na kwa sasa mimi Anita na maisha yangu mengine tu. Na mimi kwa sasa inabidi tu niondoke hapa Tanzania kwa sababu nikienda kukaa Tanzania hapa naendelea kuumia Anita. Kwa nashukuru Mungu nimempata Tabita hapa. Kwa wewe kuhusu mimi usiwaze. Usiwaze kabisa.